Alexander TV for professional update.
Ebane, kama kawaida, karibu sana siku ya leo ndani Alexander TV Online. Mimi ni Makano pane shabu pane chuma ukistuka mfupa ona. Na hii hapa ni Alexander TV once again. Today kwenye exclusive interview niko na Feko Amadan, au vipi? Niko na mkurugenzi wa mitumba. Na hapo kama unapoangalia nyuma hapo, unakutana kuna bango fulani hivi mshikaji zimejaa picha picha zake tu. Alafu ukija pembeni pale unakutana na duka au vipi? Leo tunakwenda kupiga naye mastori, tutaelewa. Tunaona duka liko wazi pale. Pia tunaona caption hii hapa au vipi? Tutakwenda kufahamu yote hii imetokana na nini. Hii hapa ni Alexander TV Online. Kama ndo first time kutembelea hapa, fanya kama na subscribe, like na comment, utakuwa umetisha zaidi. Inakuaje niga?
Kama kaa.
Isho vipi?
Tunamshukuru Mungu.
Shokali.
Shokali.
Kaka, mbona umetupia kofia fulani yani kama kinyamwezi hivi sielewi.
Kinyamwezi nyamwezi unajua.
Kama kizee, kama kinya sielewi.
Tunarudi nyuma.
Narudi nyuma. Mazingira mengine yako vipi lakini?
Fresh yani.
Familia pia nasemaje?
Kama kaa wote.
Kama kawa.
Yeah.
Ya kwanza tuzungumzie kuhusiana na hili hapa ambalo tumelikuta hapa au vipi? Tumeona picha picha hizo hapo zimesambaa alafu kama mshikaji umefungua hivi.
Yeah.
Tungetamani kuelewa nini kinachoendelea hapa.
Hapo nime drop duka mpya.
Umedrop duka.
Ya shop mpya.
Ndio. Ipo.
Yako ipo on kuanzia muda huu hadi kuendelea ipo on.
Ipo.
Yeah.
Ya labda tungetamani kujua, tumeona pale umeandika mtumba. Kwa hiyo kinachouzwa ni mtumba tu au vipi?
Yeah. Kunauza nguo zote kwa sababu hapa mtumba ni kama kampuni. Niambie watu, yani hapo tuzi tu mtumba.
Ndio.
Ila mtumba itaenda kwa jina kama la kampuni yangu.
Ndio.
Yeah, kama ilivyokuwa Balenciaga nini, lakini kampuni ni Mtumba Company.
Yaani company inakwenda kwa jina la mtumba, lakini nguo zote zinapatikana hapa.
Yeah. Nguo zote aina zote. Sio hapa tumeandikia pale. Yeah.
Mnapokea order pia
Oda mtandaoni kila kitu.
mtandaoni.
Yeah.
Kwa hiyo mnafanya hadi delivery hapa hapa nyumbani.
Hapa hapa. Sio hapa hapa tu duniani.
Hadi duniani.
Yeah.
Kwa hata mtu huko mambele huko akihitaji mnampelekea.
Kokote, kokote.
Hichi kitu kilikuwa ni daa tu. Watu tulikuwa tunaegemea daa mpaka huko imefika.
Hadi huku imefika.
Ndio, kwanza labda una chochote kile cha kuzungumza kuhusiana kwanza na hichi ambacho umekifanya cha kufungua duka na pia umeamua kuleta mfumo mpya wa kufanya delivery. Mtu akitaka mzigo unamfikia pale pale alipo.
Yeah. Yeah.
Ya, labda una chochote cha kuzungumza kuhusiana na ile.
Kwanza ni njia ya biashara kwa sababu kuna biashara ya kuwekeza, kwa sababu sisi tumewekeza. Hapa kama tumewekeza nitakiwa mteja anakuwa ni tajiri kwenye biashara yetu. Sisi tunataka mteja ni tajiri.
Mtajiri.
Kwa hiyo hata awe wapi? Asia, wapi? Contact tunamfikishia mzigo, anatupa hela, anachukua mzigo.
Ndio.
Yeah.
Ya, na pia tuzungumzie kuhusiana na swala kidogo la muziki. Kwa Feko Amadan tumeona upo kimya sana.
Yeah. Yeah.
Shida ni nini?
Shida kwanza ni uwekezaji. Unajua mimi ni mwekezaji. Kwa hiyo nikitia vitu viwili na fanya hivi sasa nikaendelea. Kwa hiyo vitu vikikaa mimi narudi kwenye muziki.
Ukikama rudi kwenye muziki.
Yeah.
Kwa ukimya uliotokana na Feko Amadan ni kwa sababu ya kuandaa kwanza mazingira kwanza ya kufungua duka lake na mengineyo.
Yeah.
Hiyo ndio imetokana.
Yeah.
Ya, na vipi pia kuhusiana na issue ya Amadan, ulikuwa ushasainiwa Kirui vile? Ya, nakumbuka.
Yeah, nipo hadi sasa hivi, nipo.
Upo Kirui mpaka sasa hivi.
Yeah.
Sasa vipi mbona tuoni kazi zako?
Si ndio hizi kazi nimefanya busy. Yeah.
Nimefanya busy. Kuna kipindi fulani hivi kabla hata hawajaachia EP ya nani ya Kirui Bisosha.
Yeah. Yeah.
Ya ulikuwa tayari umeshasainiwa pale, lakini EP ilivyotoka tukaona kazi hata moja ambayo uliifanya wewe au hata kwenye nyimbo ya kundi zima ya natuona tukuona pia ukiwepo mle.
Yeah.
Labda shida ilikuwa ni nini?
Ndio hapo nilikuwa nimetoka.
Ulikuwa umetoka. Kwa baada wewe kutoka ikawa kidogo umeshindwa kuingiza sound au vipi?
Baada ya mimi kutoka nitakiwa kwa watu wengine kwamba muziki unyooke. Huwezi kufanya muziki mtu hayupo. Inakuwa it makes sense. Yeah.
Kwa ulikuwa tayari usharekodi lakini sauti zikawa zimetolewa au vipi?
Nilikuwa nimerekodi lakini kuna mtu amechukua nafasi yangu.
Nani ndo alichukua nafasi yako katika zile kazi?
Yeah. Hapana, sisi nikasema. Hiyo hivyo, hapana.
Weka wazi bro. Alikuwa nani?
Hapana. Hapana.
Kwa nini hujataka kufunguka?
Hiyo tu ni kikundi, hiyo ni kawaida kwa watu wote duniani, kwa muziki wote.
Kwa watu wote. Unaweza ukafanya wewe mtu mwingine akaingilia pale lakini huwezi kutaja.
Yaani mimi hiyo vitu singefanya kwa sababu ni utaratibu wa muziki. Sio kwamba eti kwa sababu ni kinyume na muziki, ni utaratibu wa muziki duniani kote.
Ndio.
Yeah.
Ya, labda swala hili hapa la mtu mwingine kuchukua nafasi ya nani ya Amadan katika zile nyimbo ambazo zilifanyika.
Yeah. Yeah.
Ulijisikiaje kwanza?
Mimi nafurahi kwa sababu ni familia yote. Yeah.
Familia.
Hata hivyo kwenye kutunga zile nyimbo tunasaidiana si wote. Kwa hiyo ni kama mimi kama yeye tu. Yeah.
Kwa kuhisi utofauti wote ule?
Hakuna.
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 Lakini pia kuna taarifa zilikuwa zinasemekana umetoka Kirui.
Taarifa zinakuwepo. Si unaona taarifa mtu amekufa kumbe hajafa. Kwa hiyo ni kawaida tu.
Ni kawaida.
Yeah.
Kwa zile taarifa za kusemekana kwamba ulikuwa umetoka Kirui haikuwa kweli?
Sio kweli.
Sio kweli.
Yeah, kwa sababu kuna media ambayo nimesema mimi nimetoka Kirwala na mimi nimetula tu. Yeah.
Au labda kuna mikakati ya kikazi pale ndio imesababisha mpaka uko kimya.
Hii hapa ndo ilikuwa ni sababu kutafuta hela. Unajua sisi tunatafuta hela. Tukitafuta hela sana nitakiwa tuachane na vitu vingine. Hata maisha hivyo hivyo. Kuna maisha ukitaka kufanikiwa nitakiwa uachane na watu wengine. Yeah.
Ndio. Kwa hiyo baada ya kufanikisha ile hapa tutarajie kukuona ukifanya kazi pamoja na kundi lako vipi?
Bala. Bala.
Bala.
Yeah.
Tutarajie nini?
Balaa tu.
Amada ni baada ya kurudi kwenye kazi za muziki.
Balaa kwa sababu ni hela itakuwa ipo. Unajua.
Hauna haja ya kusema nguo sijui nini, wewe mwenyewe una kampuni nzima. Wana wakitaka kuvaa wanakuja kuchukua.
Kila kitu.
Yeah, labda chochote kile cha kuambia mashabiki wa Kiruwiih baada ya kwanza Feko Amada ni kukaa kimya na wengi kutarajia kwamba Feko ametoka Kiruwiih Bisoshi.
Mimi bado Kiruwiih ipo na sijawahi kutoka Kiruwiih kwa sababu ni familia. Ya tunavyoishi tunaelewana. Ya ile ni familia na sijui kama kuna kitu ambacho kimeharibika chochote. Sijui.
Kitu gani ambacho tunaweza kuambia kama attention baada ya Feko Amada ni kurudi na kuanza kufanya kazi?
Kitu ambacho naweza kuambia ni kwamba tumevumiliana sana mpaka siku hizi, yani tunazidi kufuatiliana tu. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu, tumeleta vitu, tumefika hapa mpaka tumefikia hivi, ni wao ndio wamefanya tunafika hivi hivi.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nawashukuru tu.
Tunawashukuru.
Yeah.
Neno tele la mwisho la kuambia mashabiki ambao wanafuatilia muda huu.
Mimi napenda pia tunaomba wazidi kukaribia kwenye duka letu. Linapatikana Bede. Kwa hiyo mtu ambaye akija tu Bede akiuliza duka la Feko liko wapi anaelekezwa. Na pia ukitaka kupata zaidi cause kuna unaweza kunitafuta mimi usinipate, lakini ukamtafuta dogo ambaye anaitwa Playboy. Ukamtafuta Playboy atakuelekeza vyote bila kama mimi tu.
Ndio.
Yeah.
Alexander TV for professional update.